MBWA WANGU WANA MAISHA MAZURI KULIKO YA DOTTO MAGARI ni maneno ya Mwijaku, ambapo DC wa Instagram ameonyesha kumtupia kijembe influencer mwenzake Dotto Magari, huku akiwa anamfananisha na maisha yake, maisha ya Dotto Magari na maisha ya mbwa wake. Kwa mujibu wa Mwijaku ambaye alionekana akiwa na mbwa wake huku akiwa anampa kijembe hicho Dotto Magari, alionekana akisema kwamba mbwa wangu wanaishi maisha mazuri kuliko yule chawa mwingine ambaye anashinda anazulula mtaani na haeleweki ana kazi gani. Huku naye Dotto Magari akiwa anamjibu kwamba anajifanya na maisha kwenye gorofa ambalo ni la bei ndogo, huku akiwa anataja bei ya gorofa hilo. Huku Mwijaku akiwa anamfananisha maisha ya mbwa wake na maisha ya Dotto Magari, akadai kwamba mbwa wake wana maisha mazuri kuliko Dotto Magari. Kwanza mbwa wake wanakula chakula cha gharama zaidi kama maisha ya Dotto Magari. Yani ukichukua mbwa wa Mwijaku na ukachukua maisha ya Dotto Magari, basi unaweza kuona kwamba mbwa wake wanatumia gharama kubwa zaidi kwenye kuhudumia kuliko hata gharama ambazo anazitumia Dotto Magari kuweza kujihudumia mwenyewe. Na hapo ndipo ambapo Dotto Magari naye akaweza kumjibu kwa kudai kwamba anajifanya anaishi maisha expensive, yani maisha gari, wakati anaishi kwenye kagorofa ambako ni modo, ambako hakana hadhi, ka bei ndogo, yani gorofa ya milioni 50 ndiyo ambayo analingishia. Wakati gorofa hilo Mwijaku yeye anadai kwamba alitumia kuanzia mwanzo mpaka mwisho takriban bilioni 1.3, na huku akiwa anaonyesha kwamba yeye ndiye mtu maarufu ambaye ana gorofa, kwa kuwa wengine wote hawana gorofa ila wana vibanda vya kuwekea vifaa vya kujengea nyumba. Hivi ndivyo ambavyo Mwijaku pamoja na Dotto Magari waliweza kujibizana kwa kudai kwamba mbwa wa Mwijaku wana maisha mazuri kuliko ya Dotto Magari, huku Dotto Magari naye akijibu kwamba anajifanya na maisha mazuri kwa maana maisha magumu.